Tumepita malengo ya asilimia 25 na kupata asilimia 26 ya makusanyo tuliyojiwekea. Pongezi za ziada zimwendee mkuu wa idara ya fedha na wasaidizi wake wote kwa kufikia malengo, ila bado tunamsukuma aongeze nguvu, kwani tuna nafasi ya kufika mbali zaidi. Tumeanza kutekeleza mipango tuliyojipangia. Tumeanza kujenga madarasa 100, 75 madarasa ya shule za msingi, 25 madarasa ya sekondari, kusimamia shughuli zote za kiutawala za halmashauri na uendeshaji, kushirikiana na Mheshimiwa mbunge katika ziara zake na za miradi ya maendeleo kwa kupokea maelekezo, ushauri kwa ajili ya utekelezaji. Kipekee nimshukuru mkurugenzi kwa kupokea na kutambua kufanyia kazi taarifa yangu ya robo ya mwisho wa mwaka wa fedha wa 2021 niliyotoa katika baraza la madiwani na kurudisha mrejesho wake katika vyombo husika vya halmashauri. Waheshimiwa madiwani, kwa mwezi huu wa Septemba, mwezi uliopita Septemba, nilifanikiwa kufanya conference call na watu wa M&E kutoka Geneva Uswisi na kutoka Uingereza kuhusu miradi ya Botna, na mazungumzo hayo yalienda vizuri, yalifanyika ndani ya saa zima. Vile vile naomba niwataarifu, mimi pamoja na mstahiki meya wa jiji la Zanzibar tulipata mwaliko rasmi wa siku moja kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuhudhuria uzinduzi wa fukwe ya Dengu Beach katika jiji la Dar es Salaam maeneo ya Ilala. Ndugu waheshimiwa madiwani, baada ya pongezi na maelekezo hayo mafupi, naomba kumwelekeza mkurugenzi mambo yafuatayo. 6, nimwelekeze mkurugenzi kuanzia sasa fedha zote zinazotoka serikali kuu zitolewe nakala kwa mstahiki meya, ubao wa matangazo wa jiji na mbao za matangazo katika kila kata husika na nakala kwa kila diwani husika fedha ilikopelekwa. Pili, fedha za mapato ya ndani zitolewe nakala kwa waheshimiwa madiwani na mbao za matangazo za kila kata husika. Hii itawawezesha wananchi kujua fedha zao zilizopelekwa, aidha kutoka serikali kuu, aidha kutoka kwenye mapato ya ndani. Wananchi wawe na taarifa, waheshimiwa madiwani wawe na taarifa. Ubao wa matangazo wa halmashauri uwekwe mapato uwekwe fedha hizo pindi zinapoingia katika halmashauri ya jiji la Tanga. 7, ni kuombe mkurugenzi umwelekeze mkuu wa idara mipango, takwimu na ufuatiliaji aboreshe template yake ya taarifa za kata ili katika taarifa zake aweze kuonesha vikundi vya ufuatiliaji vilivyopata asilimia 10, 4 kwa wanawake, 4 kwa vijana, 2 kwa walemavu, lakini aoneshe wanafunzi waliopata mimba katika kata zetu na hatua zilizochukuliwa, lakini aoneshe wanafunzi watoro wa kudumu katika kata zetu.
Baada ya hilo, na mimi nilikuwa nina machache ambayo nilifikiri ni vyema nizungumze. Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika kipindi cha robo hii ya sasa ambayo tumekwenda kuimaliza, nimeona kuna fedha nyingi sana mmezitenga kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Lakini pamoja na hilo, tushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa mchango mkubwa sana wa fedha zake za COVID, na sisi kama Tanga kwenye madarasa hapa hapo tumepata fursa ya kupata madarasa takriban ya 54. Kwa hiyo madarasa 54 pamoja na madarasa 100 ambayo mliazimia kwenye mabaraza yenu kwenda kuyatekeleza, tunaamini shule zetu zote za msingi na shule zetu za sekondari zitakuwa zina madarasa ambayo yanaendana na hali tulionayo sisi Wanatanga. Mheshimiwa Mstahiki, nilifikiri ni vyema niwakumbusheni, hii awamu ya kwanza tulijikita sana kwenye madarasa na tunakwenda kuyatekeleza na mwisho wa siku tunayamaliza. Niwaombe kwenye vikao vyako vinavyoendelea sasa, tunatakiwa tuwe tuna programu ya pili ya ukamilishaji wa maboma na miradi ambayo tumeitekeleza mpaka sasa haijakamilika. Ukitembea kwenye kata zetu, ukitembea kwenye maeneo yetu, tuna madarasa ambayo yamejengwa na nguvu za wananchi hajakamilika, tuna mabweni ambayo yamejengwa hajakamilika, tuna mabwaro na miradi mingine midogo midogo mingi ambayo haijakamilika. Ni kuombe kupitia All Source tuone sasa tuna sababu ya kukamilisha miradi ile mingine yote. Lakini pamoja na hilo, kuna maeneo kwetu sisi bado kuna madangulo ambayo madada zetu wanajiuza. Kienda eneo la Sabasaba, nikubaliane na nyie, na sio huko huko tumeenda mbali. Hapa ukitoka Baraza, uwanja wa Urithi hapo Forodhani pale. Na penyewe ukienda mida ya usiku kwa kweli panatisha. Naomba nitumie hadhara hii, na bahati nzuri Vyombo vya dola wote wapo, polisi wapo. Ninawaomba tuanze sasa kushughulika na hawa watu. Natamani tuone mji wetu ni mji safi, hatutaki kuona hizi biashara za kujiuza. Sasa ninawaomba jeshi la polisi, na naamini mwakilishi wa OCD uko hapa, tuanze kwenye operesheni zetu zile za hawa wanaofanya uhalifu, tuende na kwa hawa watafute miji mingine waende wakafanyia hiyo shughuli yao, lakini sio Tanga.
900,276 na senti 27 ambazo ni fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Hizi fedha ndizo tulizopokea hapa. Kwa hiyo inatakiwa hizi nazo tuzitangaze. Kwa hiyo zitoke kabisa na zijulikane. Kwa hiyo hii ni tofauti na zile taarifa tunazojadili kwenye kamati ya fedha. Lakini hizi ni fedha tunazopokea. Ukishapokea tu hapo hapo ubandike utangaze.